KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Okay, mtazamaji wa KASACO Media, kama unavyoona vyuma vimeingia hapa Otra ASKU na timu ya Young Boys. Mambo si mabaya kwa siku ya leo ndani ya uwanja wa Safe Stadium. Mambo ni hatari kweli kweli. Mchezo mwingine ambao ulitakiwa kuchezwa ulikuwa wa R1 na timu ya Kisport, lakini hukufanyika kutokana na malalamiko kaza wa kaza ambayo ilipelekwa kutokana na barua ambayo ilipelekwa na timu ya Alliance. Muda wote kuanzia hivi sasa utakuwa na mimi Chazi Msambi Alengelela nikiwa na Robert. Bila shaka nianze kukutajia vikosi vya timu zote mbili. Password leo ameaminiwa na kocha Niga Boy kuanzishwa kwenye mchezo huu wa leo. Simba Ninga yuko pale, wanaanza kupeana mikono ya kuashiria mchezo wa leo ni mchezo ambao wakiuongwana. Naanza kutaja vikosi, naanza na Ultra School. Password yao Jafari, Lake Dube, Msambia Isaac, Monga Simba Ninga mzaliwa, Stones, Shukuru Bilosi, Ngena pamoja na Samuel. Kwenye benchi amekaa Zuberi, Shabani, Alfonso, Love, Jumatano pamoja na Lolonga. Young Boys bwana ameanza Juma Mandela, Wilonjo kwa pale Dikafe, Majiji mzima, Tielo, Yusufu Kaskile, Shomari, Mayuto, Vitale Nyamagana, Asindi pamoja na Ramos Pascal. Kwenye benchi upo Stash mzaliwa, Kayeba, Madilu, Mandela, Mwenyi pamoja na Sungura. Ndio tulikuwa na Chazi Msambi Lengelela nikikuletea matangazo mubashara. Madaktari wa timu ya Ultra. Okay, na tayari dakika 45 za kipindi cha kwanza tunaanza kuzishuhudia hapa. Timu ya Young Boys na timu ya Ultra kama nilivyokueleza. Moja kwa moja mali ipo miguuni mwa Simba Ininga, mchezaji wa timu ya Ultra. Imechukuliwa vizuri kabisa pale na Yusuf Kaskile. Ajaribu kupeleka mali, imechukuliwa. Haya, Ultra sasa wanakwenda. Mzaliwa sukuma bole kule, lakini mrisi wa Pamba ameushika vizuri Tielo. Gonga huko, lakini unabambatiza Samuel. Anataka kuvuka Tielo amekataa. Ni wa kurusha kuelekeza upande wa timu ya Young Boys. Kocha wa Young Boys Thomas Boniday pamoja na Kashindi Mapendo. Vita vikaliki. Haya, wanarusha haraka haraka. Mzaliwa najaza cheza vizuri goalkeeper Mandela. Haya, kikosi ambacho kilicharaza timu ya Diwane ambaye alikuwa hakukuwepo alikuwa ni Nyamagana. Haya, na Nyamagana wamemwona, peleka boli kule, lakini Msambi amekuwa wa kwanza, amecheza pesi fupi hapa kwake Simba Iringa. Katikati uwanja anataka kucheza na Stones, lakini Chief amecheza pale offside Nyamagana. Vitale siku hizi Chief katuliza hasira zake na kiwango chake kinaanza kupanda. Alikuwa amalizi game bila kadi ya njano, lakini mchezo wao na D1 aliumaliza bila kadi yoyote, na inavyoonyesha hata huu mwingine unaweza kumalizika hivyo, maana ongei ongei tena, utoto umemtoka. Boli bado imesimama. Referee Jemba Jemba.
Jemba. Lazima uvitu wa mpira.
Kuna jambo anakuja kuzungumza na photo official. Kamisa wa mchezo Kaskile, mtu badi mfupi lakini anamanya. Hanaga nywele kichwani huyu. Kamera hebu muonyeshe. Akili anazo ila nywele hana. Ndio pale anaposema akili nywele ni akili.
Wewe refari. Ah, ya punguze. Ya punguze.
Pumzi inapunguzwa kidogo kutokana na pressure ya mchezo jinsi ilivyo. Haya, pale at least. Password ameanza kwa Top Security Simba. Shusha boli nakataliwa pale. Haya, unanaswa vizuri kabisa pale. Shomari nazongwa zongwa pale na Chief, lakini boli imechukuliwa katikati. Haya, Stones, Yusufu Nyamagana, Boli inapelekwa kule, Pascal Sambi amekuwa kwanza kushika. Isaac najaza kule, unagongwa kichwa kizuri katikati ya uwanja na Yusufu Pascal. Nani anamuita Ndaru? Haya, wanaanza vizuri kule, gonga kichwa kizuri kabisa. Ulonja sogeza aida nyingine, lakini Stones amekuwa kwanza. Block nzuri pale Tielo katikati ya uwanja. Chief Kiumbe anaanza nyuma huku back pass. Chifu sogeza katikati uwanja pale kwake Nyamagana Vital. Sogeza bola lakini Msambi amekataa. Katikati uwanja sasa bado. Piga ni kupiga, wanaanza nyuma tena huku back pass. Simba Ninga cheza na Msambia. Peleka mali vizuri kwake Shukuru Bilos. Anaanza nyuma kwake Msambia. Msambia anasogeza pembeni hapa kwake Ngena. Anauinua kule akimtafuta Samuel Rastaman. Samuel bado. Samuel Katereza, Samuel bado, Samuel gani? Ndani ya penalty area. Sogeza ball, umekwenda sana. Oh. Alikuwa ametaka kwake Kaskile Yusufu. Haya. Changanya tukuchanganye huku umekataliwa. Dube. Katikati Samuel gonga kisigino lakini umembabatiza hapa Dikafe. Msambia. Shukuru Bilos. Munga. Nasambua uwanja kule akintafuta mzaliwa. Mekwenda mje sababu zimekuwa ndefu sana. Wakurushwa. Faida kwa Young. Wanaanza haraka haraka pale Majiji. Nagongwa heda nyingine, tuliza vizuri back. Yusuf. Najaza huku Pascale. Ni Nyamagana Vitale. Unanyoshwa vizuri bado. Boli wanayo Young Boys. Ataanza wapi? Chofya kidogo kwake namna gani pale Chifu. Oh. Haya. Shukuru Bilos. Bilo namna gani Dekafe amekataa. Gonga haida fupi pale lakini umeshukua vizuri katikati uwanja Ngena. Sambaza upendo huko kwake Samuel. Finya mali pale lakini akakutana na kisiki kweli kweli. Refa anamwambia ni fair challenge, simama tuendelee na ball. Haya. Shomari. Jaza kuna namna gani pale Asindi amepoteza Msambia. Na waza pembeni huko Shukuru Bilos. Anaumenya vizuri pale lakini umekataliwa hapa. Nanaswa vizuri. Majiji Ngena. Nyamagana Vital. Asindi katikati uwanja. Amepoteza mpira ule pale Ramos. Stones block kwenda ovyo. Tielo katikati uwanja. Vumbi ni nyingi kweli kweli. Haya, Ramos ataanza wapi? Jaza mali pembeni hapa kwa Kidikafe li kapiteni. Young Boys bado anajaribu kutafuta mfumo. Haya, Chifu kataliwa pale Tanganyika. Nasogezwa tena huko lakini Tanganyika bado ametuliza kwenye paja. Ndani ya box unaokolewa. Boli tuliza kwenye pakacha ile pale namna gani Kaskile. Haya, wanaanza sasa. Mzaliwa chopa huko nagongwa kichwa na Tielo. Tuliza vizuri boli ile pale. Ekaeka zile. Mzaliwa anasogeza vizuri kwa Kengena, hatari. Anamwaga maji lakini Tielo amekataa. Anaanza kando hapa. Ilonja. Shusha boli imekataliwa na kwenda mje, tafsiri ya mwamuzi na kurushwa. Faida kwa timu ya Opa Young Boys. Wanarusha haraka haraka vijana Boni De. Haya, Nyamagana. Asende. Anaumenya vizuri, hatari. Cheza vizuri kipa Jafari. Jafari anauanzisha haraka haraka kwa kitafuta Samuel lakini Tielo amekuwa kwanza na umwaga mje. Wakurushwa njia ambayo ameona ni sahihi kwake. Samuel anaanza kwake mzaliwa.
Rudisha tena boli kule, lakini shuka lipo juu kwamba Ndarugu iliinuliwa. Maamuzi vipi haya? Sema ni foul kuelekeza upande wa timu Young Boys. Nini unataka kufanya wewe? Trezor Mputu, tulia, endelea na kazi. Haya, bila sukuma fyongo hiyo namna gani unaokolewa na Tielo. Bado mzalii anasogeza tena mali kule. Ngena namna gani unagongwa kichwa. Bado tabu ipo pale pale ndani ya box, unakataliwa. Namna gani Nyamagana amepoteza boli ile pale. Isaac Simbeninga anamwaga kule, lakini unatulizwa tena vizuri na Tielo. Haya, Ramos back pass ile, chukua tena pale Ramos anatuliza kwenye pakacha. Haya, Nyamagana Vitale mwaga vizuri pale, lakini Isaac amekataa tena, bado Vitale. Vitale free kick amemvuta pale. Free kick sehemu hatari sana hiyo, wawe makini sana na mipira kama ile, usije akasababisha la kusababisha hapa. Free kick ila eneo nzuri kwa mlinda mlango, maana hajapigwa na jua. Dakika 15 kipindi cha kwanza, bado ngoma ni nagwa. Haya, tazame free kick. Chifu yuko pale nyuma ya mpira pamoja na Ramos.
Nasema mechi ya jana ilikuwa nzuri sana. Hata katika mechi ambazo nimeona za jana walijaribu.
Haya, tazama free kick. Chief ameanza kwa pesi fupi na gongwa kwa, lakini namna gani unababatiza ukuta. Nyosha tena unakwenda nje. Cheza vizuri kabisa Kaskili Yusuf. Goal kick shoot off target. Password. Naanza hapa Isaac. Arudisha tena na goalkeeper. Hey, hey. Haya. Boli imerudi tena. Haya Isaac. Isaac namna gani? Gonga chenga nzuri pale lakini amekataa pale Pascal. Nyamagana Vitale. Haya, wanaanza kurusha haraka haraka pale. Agongwa heda lakini hakuna mtu. Simba Iringa. Top security. Anaujaza vizuri huku. Haya Samuel. Samuel. Nazongwa zongwa pale, block nzuri kabisa hapa. Hey, Majiji. Amemblock vizuri, cheza kisigino kimekataa. Show me the way. Haya, Msambia ataanza na nani? Rusha kwa lakini tafuta Samuel. Bado eka eka zile unakwenda nje. Majiji. Boli nyingine kurushwa. Anazidi kufaidi Otra. Haya. Narushwa vizuri, amewekwa chini pale, lala naye ile. Majiji mzima. Free kick. Haya, free kick inagongwa kuelekeza upande wa timu ya Young Boys. Yupo nyuma ya mpira mzaliwa. Pandisha kipesi chake kama Aziz Ki. Haya, Ngena jaza vizuri kule, lakini goal kick. Alikuwa ni Shukuru Bilos. Kona. Refa anasema ni kona. Aliubabatiza mchezaji wa timu ya Young Boys. Samuel ndiye ambaye anakwenda kupiga kona ile. Haya, ngoja uione kona inashushwa vizuri, hatari ndani ya box, gongo hadi unaokolewa na Dekafe. Haya, Stones gonga chenga kwanza, Stones bado unapelekwa kule, hatari.
Ramos mwaga maji pembeni hapa, Asindi Nyamagana Vitale kwenda nje, naweza kanatoa wa kurushwa, faida kwa Yanga. Rusha haraka haraka pale, namna gani, gonga chenga zuri pale, namna gani Ramos amevutwa kipenzi chake, foul. Shoot off target, mkwaju wa mbali sana, alikuwa anampima urefu golikipa huyu Mandela Juma. Da, haya Majiji mzima ataanza na nane, anauinua vizuri huku, chopa kichwa kizuri, Dekafe katikati, cheza vizuri Stones Monga weka mali ile pale, lakini ameslide Tielo. Show me the way chifu jaza, kuna babatiza mtu amepoteza. Haya, hatari anakwenda sasa, Mzaliwa gonga chenga kwanza, Mzaliwa bado ndani ya box, Mzaliwa amemeza mate, Mzaliwa amewagaragaza hapa, anarudi chenga mara mbili mara mbili. Mzaliwa ni hatari, Mzaliwa sio wa sayari. Sikiliza sauti za mashabiki wa Ultra, sikiliza kelele za mashabiki. Tazame wapi, haelewi. Wapo kati pale Vitale Nyamagana. Haya, boli inaanza. Ramos Dikafe jaza kule na gongwa kichwa, bado hatari. Oh, Ramos jaribu jaribio lile, lakini mpira unakwenda juu. Shoot off target, goal kick. Siku anatabasamu anasemaje? Kicheko kina tafsiri jambo fulani. Haya bwana. Okay, Young Boys Majiji natafuta Dekaf. Sabu zimekuwa ndefu sana, boli inapelekwa kule. Dakika inakwenda 35 kipindi cha kwanza, Otra 1 Young Boys bado hawajapata kitu. Haya, wanarusha haraka haraka pale, namna gani Vitale na zongo zongo pana Simba ni top security kwenda mje, goal kick. Ni goal kick, no mpira wa kurusha kuelekeza upande wa timu ya Ultra. Haya, wanaanza haraka haraka, unagongwa haida kizuri sana, papato papato zile, foul kuelekezwa upande wa timu ya Young Boys. Kocha Boni Day anajaribu kutafakari nini akifanye ili aenda amelisawazisha ili bao kwenye kipindi cha mapumziko kabla kijafikia. Haya, wanaanza haraka haraka katikati uwanja, Chifu tafsiri kwamba amecheza mazambi pale. Yusuf Kaskile yupo chini, Ngena Simba Ninga top security anaanza vizuri huku akimtafuta Samueli Majiji mzima amesimama pale, ila Samueli mkali kwa chini pale, refa anasema tuendelee na ball. Majiji anaupeleka katikati, unagongwa kichwa kinumenume pale, namna gani, bado kimekataliwa. Hatari Ngena chopa chenga kwanza imekataliwa. Haya, wanaanza vizuri sasa vijana wa Boni Day. Bunapelekwa kule Msambia, anautoa mje wa kurushwa, faida kwa timu Young Boys. Yupo chini kule Samuel.
Mfumo ndo unaopiga chenga.
Kuna watu wana machokozi hapa.
Ushindi kajaje hapa tena?
Unachanganyana waikata.
Au. Haya bwana. Da, nimekumbushwa siku moja amazing. Niliulizwa Chazo ulifurahi? Akasema ah, hapana. Timu zote ni za kwangu. Arwane ya kwangu, Rashid sio ya kwangu. Kwa hata kaidunda mwenzake basi mimi natembea na huyo. Haya bwana. Kukaa kwenye kijiji hicho sio kusema kwamba unashabikia hiyo timu, hamna. Haya bwana, Chifu Kiumbe Mafu anamwaga maji kula hatari. Simba Top Security cheza kwa Haida. Hatari, hatari bwana, namna gani Ramos acha pembeni pale, namna gani unakwenda ovyo. Tafsiri nini? Goal kick. Jemba Jemba. Haya, Patena anauanzisha vizuri. Isaac amepoteza na kwenda dakika 39. Mzaliwa tena again, mzaliwa again anapiga chenga za hatari, huyo amewekwa chini. Mara hii tena anamwambia hapo uwezo ukavuka. Zile chengo zilozipiga ndo za mwisho. Free kick kuelekeza upande wa timu ya Young Boys. Young Boys bado wanadaiwa bao moja na timu ya Ultras School. Wana uwanja wao amazing. Pigwa na joto unashuka kidogo tu pale unakwenda kujimwagia maji baridi kwenye mto Kaga. Kimaliza tena unakuja kurudi ndani ya uwanja. Haya, free kick inachongwa kuelekeza upande wa timu ya Young Boys. Nyuma mpira ni Samuel Tarakutimana. Jina lake la pili sasa ndio shida. Haya, Samuel ule kwenda mje, goal kick. Tielo jaza pembeni kule, Yusuf Kaskila na wacha kati hapa, Shomari Shomize way chukua boli ile pale, unakataliwa hapa na Simba Iringa Top Security kwenda mja kwa kurusha faida kwa timu ya Young Boys. Joseph mwenyekiti wa timu ya Young Boys bado anaangalia kipi cha kufanya, ataanza wapi? Haya, Telo anaanza haraka haraka. Chief. Haya, hatari Ramos. Ramos! Oh, shuti ndogo kama unapiga mtoto mamako. Na anajigaragaza pale mlinzi wa timu ya Ultra Isaac.
Ndio malengo, nataka malengo ya hata
One touch nzuri sana ambao walionana vizuri na Chief Kiumbe. But ikawa sio yenyewe. Alitaka kuua mtu lakini shuti kaja ndogo sana. Chief anamwambia ungechopa kidogo pale, ungeupandisha. Unataka kufanya nini? Dakika 41 kipindi cha kwanza.
Hamna. Yaani kuanzia nyuma mpaka hamna, sio maana mwambie malengo hamna. Huu mpira ile ni kweli inatakiwa apige shuti. Sasa mpige na yote malengo yako wapi?
Haya, wanaanza haraka haraka tena huko Samuel. Samuel kampa tena. Haya, Bilose Shukuru. Zongwa zongwa pale na Majiji. Kana chini pale na nini? Foul. Refa anasema amecheza mazambi pale Shukuru Bilos. Na yupo chini Majiji. Chifu anaitwa tena. Nimemaliza. Chifu analalamika mbona kuna kadi yoyote? Haya. Munga Nikafa na ubutua.
Cheza vizuri kule Yusuf Kaskil katikati amepoteza. Stone Nzaliwa anaujaza vizuri huku Tielo. Oh! Wenyewe wamejishindilia wenyewe. Young Boys hawaamini. Tielo alitaka kuondoa jaribio lile, mpira ukakwenda moja kwa moja. Mandela hakuwa na la kufanya. Juma Mandela alibaki anatamaki, hesabu hazikwenda vizuri. 2 kwa timu ya Otra, Young Boys 0. Kipindi cha kwanza wanaitwa kati kwa mara nyingine tena. Tielo bado amini anachokiona, hajawahi kulifanya ili toka aanze kucheza ball. Namna gani referee anazongazongwa pale na wachezaji wa Young. Sio kiongwana wanaanza chifu. Kwa mazungumzo tu tayari anaonyesha hapa shughuli tunayo. Haya, Ramos Dikaf bado anazongwa zongwa, kona au free kick? Ni free kick. Yupo chini pale.
Mpaka baite mabadiliko.
Ine yose ligi timu mwabanye hii
Haya, top security Chief Kiumbe mwaga maji pale, unakataliwa. Pascal namna gani, Vitali Nyamagana, lakini kaeka zile boli imechukuliwa na Msambia, mimina huku na kwenda mje, unaondoshwa. Chief karudi kati, Tielo nacheza na golikipa Mandela anauchopya huku, Dikafu anacheza kwa kichwa, Msambia amekataa pale. Haya, Ramos anaujaza kule, hatari, anakimbia sasa. Show me the way, Shomari. Shomari anza tena nyuma kwa Kikashindi. Haya, Ramos goalkeeper, password anakuwa kwanza, shika kwa mada.
Sabu.
Tatu zilizoongezwa mbili hazina na kazi, zimeondoka. Half time, kipindi cha kwanza kimemalizika. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika, na tafsiri yake kwamba Otra bado hapo mbele kwa mabao 2-0 dhidi ya Young Boys. Ni Charles Msambia. Bye bye, tukutane kipindi cha pili.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
45 zingine za kipindi cha pili. Tunataka tupate tafsiri ya hizo dakika zingine 45. Charles Msambia. Subiri tuone hali itakuwaje. Kipindi cha kwanza kimalizika timu ya Young Boys ikiwa nyuma kwa mabao 2 dhidi ya Otra ASKU. Referee Jemba Jemba. Haya, safari nyingine ya dakika 45 za kipindi cha mwisho tunaianza hapa. Mimi ni Charles, tupo kwenye uwanja wa Save Sport. Vumbikiwa ndo habari ya mjini hapa. Haya, Tielo katikati hapa, Shomari, show me the way, peleka boli pale namna gani? Yusuf Kaskila amepoteza, wanakwenda sasa. Mzaliwa amechomekea kama Peter Shalulile South Africa pale kwenye timu ya Masanda Wana, namna gani? Bado tabu ipo pale pale. Samuel changanya, unakataa. Alikuwa Shukuru Birosi. Samuel sasa Shukuru Bilos anaanza nyuma, mwaga maji chini chini pale, unakataliwa. Haya, Young Boys sasa wanakwenda. Asende anaacha kisigino kwake Dekaf, ile kapitene Dekaf anaujaza vizuri kule, hakuna mtu, goal kick. Kwa mzaliwa namna gani kwenda mje, goal kick kwa Raida Tielo, pesi ile kama inakataa kwenda namna gani Tielo leo, Tielo hayupo kwenye mfumo. Tielo again, shusha mido pale, Chifu Kiumbe, Dekafe ataanza na nani? Back pass huku kwa Kima Majiji namna gani? Ulinaswa pale na Samuel, lakini hesabu zikaenda ovyo. Haya, Majiji Dekaf azongwa zongwa pale, Msami anawacha wende mji wa kurushwa, faida kwa Young Boys. Haya, wanarusha fasta pale, lakini hakuna mtu, goalkeeper anakuwa kwanza.
Kupanda ni uongo.
Ndio timu kubwa ya kwanza ndio kununua majezi Young Boys.
Mabadiliko kwa upande wa Young Boys, wamenyanyua vyuma viwili hapa, Mwinyi pamoja
Hapa mchezaji asipande na kwa tafuta wakomboe.
Mandela. Haya bwana, haya tari ndani ya box namna gani unakataliwa pana Isaac.
Umepigwa baba, bado imeongozwa.
Yaani imechukua tafu
Ni mambo leo. Vipi, boli ya kurusha kuelekeza upande wa timu ya Ultra. Wanarusha haraka haraka pale, inakataliwa, bado hatari. Yanga wanakwenda chovya vizuri huko na gongwa eda, bado eka eka nasukumwa kule, unakataliwa. Yusufu Kaskile, Chifu Dekafe weka boli chini pale, anajaribu kutafuta mpenyo, anarudi nao tena, anaficha mali. Dekaf atacheza na nani? Haya, anaupeleka kwa Yusuf Kaskila, amepoteza boli. Haya, Ultra sasa wanakwenda, Samuel anatoroka, Samuel hatari, mchawi ni mwenye mbio. Samuel bado anawekewa kiwiko, lakini bado wakurushwa, faida kwa timu Ultrasco. Mabadiliko, anakwenda benchi nani? Shomari anakwenda bench, anatambulishwa kwenye mchezo Mambo Ndume. Haya, nani mwingine anakwenda benchi? Dekafe ni kapiteni Mwenye anatambulishwa kwenye mchezo. Kapteni amekwenda bench Dekafe mwenye anatambulishwa kwenye game. Dekafe anaitwa kwenye benchi ndefu. Haya, kwenda pandishwa hiyo, gongwa kichwa chini chini, goal kick. Ilikuwa mzaliwa tena dogo, kauliza ya wapi huyu? Zaliwa leo kaonekana kuwa mwiba kweli kweli. Haya, wanaanza haraka haraka, Ombole wanaanza kwa kukosa, jaza boli ile pale. Samuel Tielo anakataa katikati uwanja, Stones amepoteza, Chifu show me the way katikati ya Sende, back pass Majiji anaujaza huku, hatari namna gani? Nyamagana! Ah! Vipi, mbona kwenye karatasi yangu hayupo huyu?
Jaribu kumsearch kwa mara nyingine. Nambari 22 tayari 2. Haya, Young Boys Mwenyi sasa. Mwenye anaangalia. Anachonganisha vizuri, kuna gongwa kichwa. Bado namna gani? Mambo.
Mbele mmoja tu. Kuna timu ikuleta mpira.
Lolonga ambaye ametokea bench. Dakika 20 zimekatika za kipindi cha pili. Otra 2 Young Boys 0. Boli ya kurushwa kuelekeza upande wa timu Ultras. Haya, Willow Asende, Willow tena natolewa nje wa kurushwa. Arusha haraka haraka Willow kwake Chief Majiji, namna gani Mwenyi, namna gani Mwenyi. Haya, Shukuru Bilos, Shukuru Bilos ataanza na nani? Anamwaga maji kula, lakini tafuta Samuel. Samuel amekuwa kwanza kufikia hatari. Samuel ndani ya penalty area. Sogeza huku, cheza vizuri goalkeeper Juma. Haya, cheza huku Willow. Nazongwazongwa na Lucky Dube, akachukua boli. Lucky Dube anajaribu kutafuta mpenyo, Lucky Dube anaupandisha vizuri huku, cheza header Telo. Good save. Ramos. Willow. Namna gani unatolewa pale na Munga. Umepoteza tena namna gani Chief? Haya, unapelekwa tuliza kwenye paja Telo. Naondoa jaribio lile. Stones amepoteza. Haya, wanakwenda sasa. Hatari Ramos. Chofya vizuri kule akitafuta nambari 28. Tolewa nje. Madilu. Wakurushwa, faida kwa timu ya Young Boys. Haya, wanarusha haraka haraka Sungujo. Madilu. Willow anapandisha na gongwa kichwa. Mzaliwa anaufuata kwa kasi sana mpira ule pale. Anauacha nyuma kidogo. Mzalii. Ficha mali ile pale, fantastic. Msambia Bilos Shukuru. Anawinua kwa kintafuta Samuel, nitakulikitima na Samuel. Usokoso na Tielo. Samuel. Namna gani Tielo analambishwa ardhi hapa. Samuel slide nzuri kabisa pale, Chief Kiumbe. Cheza mpira, hajaguswa. Janja janja tu zile. Haya, Chief cheza vizuri katikati, Asende block nzuri katikati uwanja pale, namna gani man mambo napelekwa, najaribu kufuata kwa kasi lakini anacheza vizuri Wilonj. Amepoteza namna gani? Mwenye vipi leo? Majiji Mwenyi kona. Mwenye leo vipi? Leo sio siku nzuri kwa Mwenye. Kona.
Nenda chini, mwambie Songojo aje hapo, wewe nenda kule. Nenda kule. Songojo asimame hapo, wewe nenda kule chini. Songojo asimame hapo, wewe nenda chini.
Haya, madaktari wanaitwa. Yupo chini pale Munga.
Rodrigo.
Zama kona inapandishwa kuelekeza upande wa timu ya Young Boys.
Tazama kona. Nachongwa vizuri. Hatari namna gani ndani ya box. Mzaliwa! Tani! Saluti! Hili ni la wapi hili? Wamekutana na shughuli kweli kweli Young Boys. Hawaamini wanachokiona. Kazini kuna kazi. Kazini kuna kazi. Kwenye shughuli ya wanaume usilete wavulana shehe. Goalkeeper amejishika kiuno pale kama mjamzito. Hamini atazame wapi? Hamini angalie wapi? 3 kwa timu ya Ultra School. Young Boys 0. Shabiki Ultra School kasajiliwa vipi? Gatuso vipi leo? Wameitwa tena kati Young Boys. Hey. Haya bwana, ndo wametoka tu kuifunga timu ya D1 na wao wamelishwa hapa ile ile keki walioipatia D1. Mzaliwa anainua mashabiki, nasema good job, good work, tumemaliza shughuli walichoniagiza nimemaliza. Karche Molokai pamechangamka. Mwenyi Ndaro Mwenyi anaanza nyuma kwa Ketielo Majiji Tielo Majiji Isa Sende Tielo Juma Mandela Mwenyi Tielo Tielo namna gani pesi hizo, pesi za nyuma hizo. Hey. Oho. Zaliwa tafsiri kwamba alicheza na Mazambi. Foul. Haya, Chifu Mwenyi, Chifu again. Alikuwa ni Ramos. Chifu jaza boli katikati pale namna gani? Haya, Ramos unakataliwa. Tia namna gani Chifu? Chifu again. Ataanza na nani? Hawaonekani wenzake. Naweka mali kule hatari, anafuata kwa kasi Madilu. Ngoga chenga kwanza ni nani? Ni Mwenyi. Ni Mwenyi. Amepoteza boli. Bilosi Shukuru. Zongozongo akauanzisha tena nyuma huku kwa Msambia, back pass. Nagongwa kichwa pale. Tafsiri kwamba Ramos alichezeana Mazambi. Pigana kiwiko na yupo chini mchezaji wa timu ya Ultra Bwana Samuel. Dakika 31 imekata kipindi cha pili. 3 kwa Ultra ASKU, Young Boys 0. Ultra watakuwa wanatoa rekodi ile ambao waliwekwa na timu ya Young Boys enzi zile, Viva akiwa anacheza namba 9 kwenye vyombo vya habari alisema kwamba atayaza, lakini walikula 7-0. 7-1 kwenye uwanja ule wa tennis, uwanja wa Alliance. Enzi hizo Young Boys ikiwa ya kina Hayati Yakobo Etando, kocha huyu Boni De, enzi zile alikuwa bado anacheza kina Kalonji kina Biopale walikuwa bado watoto kipindi kile. Haya, Chifu Amekosa kichwa kile. Mwenye namna gani Lolonga mwenye mipira ambayo anapeana pale, mipira ambayo inakuwa na madhara ndani yake. Nasema ni foul au ni mpira wa kurusha kuelekeza upande wa timu ya Young Boys. Haya, wanarusha haraka haraka, tuliza vizuri pale, Mzali anuinua tena huku, hakuna mtu. Block nzuri pale Tielo, good block. Haya, Ramos sa Asende katikati uwanja, zongwa zongwa pale, amemwaga foul. Da. Hey. Haya. Haya bwana, pelekwa Lolonga namna kanicheza vizuri goalkeeper. Hey. Haya. Gongwa kichwa pale. Lucky Dube anaokoa. Cheza vizuri pale na Ramos we. Weka mtu kikoya, ameitika Ramos. Samuel utagomboa hiyo. Arusha haraka haraka. Ulo anawacha wende mjo wa kurushwa. Anarusha tena. Ramos. Wilo unabutuliwa. Gonga kichwa. Narudishwa tena huku kwenda mja wa kurushwa, faida kwa timu ya Young Boys.
Cheza balo, cheza balo, ni kawaida, cheza tu.
Haya.
Siwezi na kukubali Kanania akasimama mchezo wakati hana saa. Hamna.
Haya, Muzali anachombeza huku. Mchezo unakataliwa. Chwa kintafuta. Stones nini? Anaumanu na mpira unakwenda mbali sana. Tasikia Manura. Mpaka leo bado uwaga sijajua tafsiri ya Manura. Haya, kwenda haraka haraka namna gani Msambia amempushi pale.
Yaani mchezaji hana pressure yoyote, yani sasa sio ametoroka Mirembe. Yaani mchezaji ni
Mabadiliko mengine kwa upande wa timu ya Ultra. Samuel anakwenda benchi. Tambulisho kwenye mchezo dakika za lala salama Alfonso.
Kulikuwa na mpango hivyo wa mtu ameahidi kutumia.
Samuel ameitwa kwenye benchi ndefu. Hizo rasta zake ni ya male au? Also Alfonso Tielo akataliwa pale namna gani? Amesogeza mwendo tena. Haya, Madilu Madilu anaujaza kule ndani ya box hiyo namna gani? Ndaro, oh, Ndaro kwenda juu. Ah! Goal kick. Huyu goalkeeper Ultra. Aha.
Simba cheza vizuri pale Mozali. Nane zilizoongezwa, nne tayari zimeondoka. Ramos, Asende Germain, Tielo, Chief Kiumbe, Majiji na Mwagwa mje bado eka eka zile, refa anasema tuendelee na ball. Namna gani mtu anawekwa chini, utepe hujapandishwa juu, ni wa kurushwa. Faida kwa timu ya Otra. Wanarusha haraka haraka, lakini unababatiza pale. Boli bado anayo Ndaro. Namna gani Ndaro amewekwa chini, foul. Ramos, Mozali, Madilu katikati pale, namna gani unakataliwa na Isaac Stone. Munga, Lolonga anakwenda nao hatari, jaza huko, lakini unakataliwa. Namna gani pale Madilu, Chief Madilu, Chelo, Chief jaza kwa kuna mtu namna gani lake Dube. Mpira wa huko hautakiwa, naweka kitambi mbele. Alifanya mazambi hapa, inatakiwa aje aombe radhi. Lucky Dube, Chifu Ramos nababatiza pale, hatari. Asende namna gani? Chukua tena boli ile pale, amekataa pale Jumanne. Lolonga slide pale, Ndaru imekataa. Haya, Mzaliwa bado anazongwa zongwa pale, amewekana chini, foul. Dakika 6 zimekata kati ya zile 8 zilizoongezwa. Asante sana Ramos, mpushi pale kwenda nje wa kurushwa. Yanga wanafaidi boli ile pale, unasukumwa Monga mwaga mja wa kurusha kuelekeza upande wa timu ya Young Boy ya Ultra School. Ultra 3 Young Boys 0. Gonga kisigino kile pale, namna gani umeitika? Ya mekataa. Rushwa pale Majiji anaujaza vizuri, kuna gongwa heda katikati. Majiji tena kicheza na nani? Majiji amepoteza ball, bado anao Mozali. Mozali namna gani anatafuta mpenyo? Mozali bado na ball. Mozali anaangalia ataupeleka wapi, kwenda ovyo. Haya, Mzaliwa speed 150. Mzaliwa gonga chenga, chifu ameitika, anamwambia niacheni huyu, mimi nina mudu. Chief nimweka chini, chifu kachukua mali kiurahisi sana. Haya bwana. Haya. Ndaru kwenda mje. Muda wote mpira unaweza ukamalizika. Rusha pale unagongwa kichwa, mashabiki wanaanza kuimba na mpira umekwisha. Mpira umemalizika kwenye uwanja wa Save Sport. Timu ya Ultra ASKU wamejichukulia pointi 3 baada ya kuicharaza timu ya Young Boys. Wanapeana mikono hapa makocha wa timu zote mbili. Muda wote tulikuwa na Charles Msambia Bye bye.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.